Mratibu wa Kitaifa wa Mtandao wa Watetezi wa Haki za Binadamu Tanzania, Wakili Onesmo Olengurumwa, amewataka mawakili hususan vijana kuhakikisha wanajenga utawala wa sheria kupitia taasisi zao au wakili mmoja mmoja. Olengurumwa amewataka mawakili hao kushirikiana ili kuhakikisha utawala huo wa kisheria na haki inafikiwa katika maeneo yaliyokusudiwa. Mimi ni Jacqueline Masawe na sasa twende tukawasikilize.
Mawakili nao watambue kwamba ni wadau, watambue kwamba wana nafasi katika kujenga utawala wa sheria, rule of law, na masuala yote ya haki za binadamu kwa kupitia taasisi zao hizi, vyama vyao au hata kwa wakili mmoja mmoja. Ni jambo la msingi ambalo tumefanya hivyo. Kwa hiyo sisi tunaangalia zaidi kwamba wakili anaweza kuwa na mdau mkubwa sana katika jamii kwa kupitia aidha chama chake cha mawakili au yeye mwenyewe anapofanya majukumu yake ya kisheria. Na mimi ni wasihi mawakili wote, hasa mawakili vijana, wapende kujifunza. Wapende, ndio maana sisi tunasisitiza tupate damu mpya za mawakili wapya wanaoingia katika maeneo haya ya haki za binadamu kusimamia, kwa sababu ni vizuri tukawa na kizazi cha sasa pia katika maeneo haya, kwa sababu sisi tunakwenda, wale wazee wetu waliokuwepo wameendelea kuondoka katika tasnia, na sisi tutakuja tutaondoka, lakini lazima tuwaache vizazi vijana wa sasa hivi wapende ili tuwaachie vijiti. Kwa hiyo utaona kwamba tumejikita zaidi kuangalia vijana wapya.
Tunatakiwa tujifunze sheria ambazo zitasaidia sisi kulinda haki za wapiga kura. Bila kujua sheria zinazohusiana na namna ya kulinda haki za wapiga kura, huwezi ukalinda haki za wapiga kura. Kingine ambacho tunaweza tukasaidia, tunaweza pia tukafahamu kuhusiana na kulinda haki za watu. Bila kujua hizi sheria, huwezi ukalinda haki za watu binafsi. Kingine kikubwa ambacho katika mafunzo haya tunaweza tukafaidika, kwa upande wangu nitafaidika na kujua namna gani, kwa mfano kuna uvunjifu wa haki za binadamu, unaweza ukaenda kwa mahakama zipi sasa na unatumia mbinu gani hasa za kwenda ku challenge au kutafuta ufumbuzi kama kuna haki ya mtu imevunjwa.
Mafunzo hayo yanalenga kuwafundisha au kuwakumbusha mawakili kuhusiana na wajibu wao katika masuala ya kutetea haki za binadamu, kuendesha masuala ya kesi za kimkakati, lakini pia masuala ya uhuru wa kujieleza. Kwa mujibu wa katiba ibara ya 26, tunao wajibu wa kuendesha kesi mbalimbali hasa zenye maslahi kwa umma. Kwa hiyo sasa mawakili ni muhimu sana kupata mafunzo haya kwa sababu masuala ya haki, mawakili ni wadau muhimu kwenye masuala ya haki na ni wajibu wao. Yaani masuala ya haki za binadamu ni sehemu ya maisha ya mwanadamu yeyote yule. Kwa hiyo ni muhimu kujikumbusha na kujifunza kwa ajili ya namna kuendesha vizuri zaidi mashauri ya aina hii.